Na mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika kipindi cha Matukio Duniani, kipindi ambacho kinaangazia matukio mbalimbali makubwa yaliyotokea ulimwenguni kote. Jina langu naitwa Lucas Masungwa. Tafadhali ungana nami. Na Matukio Duniani inaanzia nchini Ujerumani, ambapo kansela wa Ujerumani Angela Merkel amekutana na viongozi wa nchi za Afrika, huku akihimiza kuzingatia uwezo mkubwa wa kiuchumi uliopo barani Afrika na kuamini ukuaji wa uchumi katika bara hilo kutasaidia kupungua kwa uhamiaji haramu katika bara la Ulaya. Taarifa ya Mary Mgawe inafafanua zaidi.
Katika kongamano kuhusu uwekezaji mjini Berlin, Merkel amesisitiza kuhusu uwezo wa ukuaji wa kasi wa bara Afrika, akisema kwamba kwa miaka mingi viongozi wamekuwa wakiangazia bara Asia, lakini sasa wanastahili kugeuza macho yao na kuangazia bara la Afrika. Kongamano hilo lililohudhuriwa na viongozi 12 kutoka Afrika ni sehemu ya mpango ulianzishwa na Merkel mwaka jana kuhusu ushirikiano wa bara la Afrika kama rais wa NCGI 20 tajiri zaidi duniani maarufu kama G20. Mpango huo wenye matazamio ya haraka unalenga kuzisaidia nchi za Afrika kuvutia uwekezaji wa kibinafsi pamoja na msaada wa kiufundi na kifedha katika kuboresha mazingira ya kibiashara, kupigana na ufisadi na kuboresha mfumo wa sheria.
Na tukiachana na taarifa hiyo kutoka nchini Ujerumani, na sasa moja kwa moja tuelekee huko Marekani, ambapo tunaambiwa Rais Donald Trump ameeleza adhima yake ya kubadilisha sheria inayompa uraia mtoto atakayezaliwa Marekani hata kama wazazi wote wawili wanaishi nchini humo. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka VOA inafafanua zaidi.
Wasomi wa masuala ya katiba hapa Marekani, wanasiasa wa vyama tawala na upinzani wamejitokeza na kusema rais hana uwezo wa kubadili kifungu cha katiba kupitia amri ya utendaji kama anavyopendekeza, kutaka kuzuia kabisa kutolewa uraia kwa watoto wa wageni. Wachambuzi na wakosoaji wake wanasema hiyo ni mojawapo ya juhudi zake kuhamasisha wafuasi wake kujitokeza Jumanne ijao kupiga kura katika uchaguzi muhimu wa katikati wa mhula, lakini wengi anasema anakosea kufanya hivyo. Uchaguzi huo wenye ushindani mkali unaweza kukipatia ushindi chama cha Republican na hivyo kubaki na udhibiti wa mabaraza mawili ya bunge, au kukipatia ushindi chama cha Democrat kuchukua baraza la wawakilishi na Senate, ambapo hali hiyo ikitokea itamzuia Trump kuweza kumaliza kutekeleza ajenda yake ya kisiasa. Wahamiaji ambao tayari wana wasiwasi kutokana na matamshi na hatua zake dhidi ya wahamiaji wanasema pendekezo hilo jipya haliingii akilini.
No debe ser así.
Romerio Valdez, mhamiaji kutoka Cuba, anasema mahala unapozaliwa ndiko unabidi kupewa uraia.
Si nació en Estados Unidos o donde nazca. No, creo que no debe ser así. Si nació en Estados Unidos o donde nazca, debe ser de ese país, ¿entiendes?
Sidhani inabidi kuwa namna hiyo. Ikiwa umezaliwa Marekani au unazaliwa hapa, wewe ni lazima uwe raia wa nchi hiyo.
Su nacionalidad debe ser de ese país. Es una cosa ilógica. Si nace en Cuba, es cubano.
Uraia wako unatokana na nchi ulikozaliwa kwa sababu ni jambo la kawaida.
Si nace en Estados Unidos, es americano.
Ikiwa umezaliwa Cuba, wewe ni Mcuba. Ikiwa umezaliwa Marekani, wewe ni Mmarekani.
Utata huu wa uraia umetokea wakati Trump alipokuwa akihojiwa na mtandao wa habari wa Marekani wa Axios kwenye HBO, na ulianza pale alipokuwa amefuatana na mkewe Melania pamoja na binti yake Ivanka kutoa rambirambi kwa familia za watu 11 waliouliwa huko Pittsburgh katika shambulio la Jumamosi kwenye sinagogi la Tree of Life Temple. Baadhi ya viongozi wa vyama vyote viwili vya bunge walikataa kufuatana na rais baada ya sehemu kubwa ya jamii wa Pittsburgh kumtaka kutotembelea mji huo wakati huu ambapo maziko yalianza jana. Wanadai kwamba matamshi yake yanazusha chuki hapa nchini. Alipowasili alikutana na karibu waandamanaji 2,000 waliokuwa wanaimba nyimbo za amani na kutaka watu kuungana. Waandamanaji wanamtaka rais kuacha matamshi ya chuki na kuwataka watu kupendana. Jim Skiff akisimama na binti yake aliyebeba bango lililosema maneno yana umuhimu mkubwa, amemtaka rais aache kutumia matamshi ya chuki.
And we'd like to Ask President Trump to please stop with all of the hate speech And please try to bring our country together.
Tungelipenda kuwa Rais Trump kuzuia kutoa kila aina ya hotuba za chuki, na tafadhali ajaribu kuliunganisha taifa pamoja.
The schisms appear to be almost insurmountable, and it's only with great leadership that we're going to recover from this type of an event.
Mgawanyiko uliojitokeza hauwezi kupatiwa suluhisho bila ya uongozi thabiti utakaoweza kutunusuru.
And I think the people of this country are really weary of the whole dialectic.
Ninadhani wananchi wa nchi hii wana wasiwasi kutokana na matamshi haya yote. Sisi tunataka watu kuungana pamoja kwa ajili ya amani na upendo.
We want people to come together.
Rais Trump anapinga kabisa wazo kwamba matamshi yake ndiyo yanasababisha ghasia za chuki kutokea na amelani shambulio hilo la Pittsburgh. Haya yote yanatokea siku 7 tu kabla ya uchaguzi wa katikati wa muhula, na wachambuzi wanasema rais ana matumaini masuala hayo yanaweza kuwavutia wafuasi wake kuweza kujitokeza kwa wingi jinsi wa Democrat walivyohamasishwa kushiriki katika uchaguzi huo muhimu. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na tukiwa tumesalia bado huko nchini Marekani, tunaambiwa mtuhumiwa wa mabomu ya vifurushi anyimwa dhamana wakati maafisa wa usalama wakamata kifurushi kingine kilicholenga kutumwa kwenye ofisi za CNN. Mary Mgawe anakuja tena hapa na taarifa ifuatayo.
Akiwa amefungwa pingu, Cesar Sayoc mwenye umri wa miaka 56 alionekana mtulivu wakati akisomewa mashtaka hayo katika mahakama iliyo mjini Miami, jimbo la Florida. Haya yanajiri huku joto la kisiasa likiendelea kupanda katika maeneo mbalimbali hapa Marekani, ambapo imesalia takriban wiki moja kabla ya uchaguzi wa nusu muhula utakaofanyika tarehe 6 mwezi ujao. Sayoc anakabiliwa na mashtaka matano na atafikishwa tena mahakamani mjini Miami Ijumaa wiki hii. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba visa vya hivi karibuni vya mashambulizi vinachangiwa na matamshi yanayotolewa na baadhi ya wanasiasa katika kampeni zao.
Na mtazamaji wa Global TV, mara baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutaendelea hapa na matukio duniani. Asante. Na mtazamaji wa Global TV, na sasa tumerejea kutoka mapumziko mafupi, na moja kwa moja tuelekee huko nchini Kenya ambapo tunaambiwa wanahabari wametakiwa kufanya uchunguzi wa kina hasa katika taarifa zinazotolewa na serikali, hususan katika masuala ya ulinzi na usalama. Taarifa ya Huba Abdi kutoka jijini Nairobi inafafanua zaidi.
Wanahabari kote duniani wamechukuliwa kama vyombo muhimu katika jamii. Hata hivyo, vitisho na ukosefu wa uhuru wa kuandika au kuzungumzia hasa kuhusu utendakazi wa serikali ambao umekumbwa na doa au hata kuikosoa katika masuala ya ulinzi, usalama na ufisadi umeonekana kuwa changamoto kuu. Jijini Nairobi, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch liliandaa maonyesho ya filamu kwa jina All Governments Lie inayoonyesha jinsi vyombo vya habari vilivyoshindwa kupekua na kukosoa serikali ya Marekani hasa kuhusu wahamiaji waliofariki nchini Mexico na vita katika nchi ya Iraq na Syria.
You have to get rid of this ignorant and meddlesome majority, control the
Hata hivyo, kulingana na mtafiti mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch nchini Kenya, Otieno Namwaya, hofu na vitisho kwa wanahabari imechangia pakubwa kwa wanahabari kushindwa kuikosoa serikali.
Kwa sababu waandishi wa habari wengi ukizungumza nao wanasema ya kwamba kuna taarifa zingine wanaandika, lakini baadaye matisho yakianza ama vitisho vikianza, wanawachwa peke yao, hakuna wanayewatetea. Waajiri wao ambao ni vyombo vya habari wanawaachilia na wanawakana ama wanakataa kuwasaidia. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayofaa kufanywa.
Felista Wangare ni mmoja wa wanahabari nchini Kenya na anasema wanahabari wengi duniani wamelazimika kuacha kazi katika mashirika ambayo ni ya serikali au inaunga mkono serikali na kuamua kuwa wanahabari wa kujitegemea.
Yeah. Maana hazitoki kwa habari. Kwa hivyo wakajitolea focus na venye serikali imefail, lakini unajifanyia mwenyewe, una publish mwenyewe, kwa hivyo hakuna mtu atakwambia, sababu wanahabari wengi hawaendi kutoa hiyo habari.
Ndiposa imekuwa rahisi kwa wanahabari kama hao kuangazia upande mwingine wa serikali ambao wananchi hawajui.
Alafu unapata hao wanahabari pia hawapati mahali pa kueneza hizo habari. Kwa hivyo wengi wao ni independent, wamejisimamia wao wenyewe kwa kufanya hizo habari. Kwa hivyo wengine ni bloggers, vitu kama hizo, kwa sababu hizi media houses kubwa saa zingine hazitaki Kueneza habari kama hizo.
Na japo wanahabari nchini Kenya wameonekana kujizatiti katika kuandika taarifa inayogusa serikali, na Mwai anasema vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali au kuwa na uhusiano na Ikulu imechangia pakubwa kwa wanahabari kushindwa kupekua ni yapi yanajiri upande huu mwingine wa serikali.
Assets from proceeds of corruption and crimes in Kenya. Some of you here may already be
Lakini kwa wakati mwingine ni lile shirika ambalo wanafanyia kazi inategemea liko na linaegemea upande gani, kwa upande wa kisiasa ama liko karibu kwa kiwango gani na serikali ama na maafisa wakuu wa serikali.
Kwa Wakenya, msingi uliokuwa kitambo kwa wanahabari hauko tena.
Unapata pale zile misingi za wanahabari haziko kama zamani. Manake unapata wanahabari pia wanaangalia mali. Kuna wale wanataka kupata fedha na kupata mali angalau pia wajihudumu. Sasa pia kama anapewa kitu aangazie hiyo, ndio unapasa pata hata ikiletwa kama ile mada unaona kwa runinga yale masuala ambayo yanaongelewa na wale ambao wameenda kuongea wanaoitwa si wale watu ambao wanaweza ongea kwa niaba ya watu, ni watu wanaongea kwa niaba yao binafsi.
Tamasha hili linajiri wakati ambapo mataifa ya Afrika Mashariki yamekumbwa na changamoto na inasisitiza uwazi wa uandishi wa habari hasa katika mataifa ambayo uhuru wa vyombo vya habari haupatikani. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Na mtazamaji wa Global TV, mara baada ya taarifa hiyo kutoka kwake Hubbah Abdi, na sasa moja kwa moja tuelekee huko Indonesia ambapo tunaambiwa ndege yenye abiria 189 ilianguka katika bahari ya Hindi karibu na mji wa Jakarta nchini Indonesia, ambapo abiria wote wamepoteza maisha. Taarifa kamili na mwandishi wetu Mary Mgawe kutoka VOA.
Msemaji wa shirika hilo Sutopo Purwo amewaambia waandishi wa habari kuwa kati ya waliokuwa kwenye ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max JT 610 ni watoto watatu na wafanyakazi 7 wa ndege. Ajali hiyo ni ya kwanza kuhusisha ndege ya Boeing 737 Max ambayo imeuzwa sana kote duniani kutokana na injini yake kutumia kiwango kidogo cha mafuta. Waziri wa fedha wa Indonesia amesema kulikuwa na maafisa 20 wa wizara hiyo ndani ya ndege waliokuwa wakirudi kazini Pangkal Pinang baada ya kutembelea familia zao mjini Jakarta.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, moja kwa moja tuelekee tena nchini Uingereza ambapo habari hii ni habari kidogo ya kusikitisha baada ya mashabiki wa klabu ya Leicester City kukumbwa na huzuni baada ya kumpoteza mmiliki wa klabu hiyo bilionea Vichai kufuatia kupata ajali ya helikopta wakati akitokea uwanjani mapema wiki hii. Taarifa zaidi na mwandishi wetu kutoka VOA.
Vichai alikuwa miongoni mwa abiria walioaga dunia Jumapili baada ya helikopta waliokuwa wakisafiria kuanguka na kushika moto baada ya mechi ya ligi kuu ya Uingereza. Vichai, baba mwenye watoto 4, alinunua klabu ya Leicester mwaka 2010 na kuiwezesha klabu hiyo kushinda ligi ya Uingereza mwaka 2016. Amejulikana zaidi kwa ukarimu wake, ikiwemo kuwapa mashabiki wa timu hiyo vinywaji bila malipo.
Na mtazamaji wa Global TV, taarifa hiyo ya kuhuzunisha ndio inatuwekea nanga ya matukio duniani kwa siku ya leo. Ili kuendelea kutupata, ni kusiendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo katika Twitter tunatumia Global Habari, lakini katika Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers. Kwa matukio mengine duniani ungana nami Juma Lijalo. Jina langu naitwa Lucas Masungwa. Mpaka wakati mwingine, asante.